Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
I do not want a cold congregation.
Sipendi kusanyiko lililopoa.
You guys are very cold.
Yaani mmepoa.
As if all of you are sick.
Ni kana kwamba mu wagonjwa.
We have our facilitators who are talking to you about health.
Tunao wawezeshaji wetu wanaozungumza na ninyi juu ya afya.
And the way you show your activeness
So zenu
tells them that you are healthy.
inaonyesha kwamba mna afya nzuri.
But the way you are sitting,
Lakini jinsi nimewaona wakati mnakula,
eating, I saw you eating, it looks like all of us are sick.
ni kana kwamba wote tu wagonjwa.
From tomorrow, we want
Kuanzia kesho tunataka mjishughulishe ipasavyo,
that when these facilitators see you,
na hawa wawezeshaji watakapowaona
they will get enough energy
watapata nguvu ya kutosha kuongea na ninyi.
to talk to you. How many of you tell me that you'll be active tomorrow?
Wangapi wanasema kesho tutachangamka zaidi?
And I will tell one of them,
Nitamwambia mmoja wao,
especially the Muzungu,
na hasa yule mwenyewe yule,
to bring a cane
kuleta bakora
and be going around
yawe anazunguka nayo
to see those who are not active.
ili kushughulika na wale waliosinzia sinzia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We thank God that we are all here.
Tunamshukuru Mungu kwamba wote tupo hapa.
And I want to thank our facilitators
Napenda kuwashukuru wawezeshaji wetu
who have come all the way from the General Conference
ambao wamekuja kutoka kule makao makuu na kutoka division yetu ili kuwa nasi.
and from the division to be with us. Thank you for the presentation.
Asanteni kwa mawasilisho yenu.
We don't take it for granted
Hatuyachukulii tu hivi hivi
because you have much to do,
kwa sababu mna mambo mengi ya kufanya,
but you have come here for a week.
ila mmekuja hapa kwa wiki nzima.
That is not easy. I know what it means.
Sio rahisi sana, najua inamaanisha nini.
I know what it means. May God bless each one of you.
Mungu awabariki sana.
May God bless each one of you.
Mungu awabariki sana.
And we also want to thank our Union Health Director
Penda pia kumshukuru mkurugenzi wa afya wa union yetu
for organizing this Congress.
kwa kuandaa kongamano hili.
From time to time, we need this
Mara kwa mara tunahitaji kuwa na mikutano kama hii
to revitalize us
ili iturejeshe na kutuhuisha tena
and to spread the message of health to other people.
na kusambaza habari za afya kwa watu wengine.
Many people know the Bible very well.
Inazungumziwa sana katika Biblia.
But when it comes to the health message,
Inapokuja kwa ujumbe wa afya,
we are relaxed.
sisi tuna bahati.
And then the economic message,
Ujumbe wa kiuchumi.
we these two, I am concerned.
Haya mambo mawili haya
Why is it that our members become sick?
yananipatia kuuizi sana. Ni kwa nini washiriki wetu wanaugua
Lifestyle sickness.
magonjwa ya mtindo wa maisha?
And our members cannot pay or give tithe and then pay offerings. Why?
Kwa nini washiriki wetu hawawezi kutoa zaka na sadaka?
Possibly the message that was presented to us lacked something.
Ujumbe unaotolewa kwetu juu ya mambo haya.
And so we need to wake up.
Kwa hiyo tunahitaji kuamka.
We need to really to wake up and take the message seriously and share with others.
Tunahitaji kuamka na tuchukue huu ujumbe kwa umakini na kushiriki na wengine.
A story is told
Kisa kinaelezwa
about an alcoholic
juu ya mlevi mmoja
who fell in a hole.
aliyetumbukia shimoni,
And he got some scratches and was in pain.
akapata michubuko na alikuwa katika maumivu,
And any person who passes by,
na watu waliokuwa wakipita
he tried to get help.
akatamani apate msaada,
But it is very sad.
lakini inasikitisha sana,
The first person who came by
ile wa kwanza aliyepita
was a businessman.
alikuwa ni mfanyabiashara,
And so he cried up to the businessman
na huyu mtu akamlilia yule mfanyabiashara akamwambia, bwana,
and said, "Sir, Can you help me come out?
Je, unaweza kunisaidia tafadhali?
The businessman looked at him
Huyu mfanyabiashara akamtazama,
and then put his hand in his pocket
akaweka mkono mfukoni,
and threw some money inside the hole.
akamrushia fedha kule shimoni.
And he said, go and buy a ladder, a ladder,
Akamwambia nenda ukanunue ngazi alafu utoke.
and come out. That was a businessman.
Huyo alikuwa ni mfanyabiashara.
And as he was waiting,
Na alipokuwa akiendelea kusubiri, daktari akaja.
a doctor came. And the doctor heard the cry of this person.
Daktari akasikia kilio cha mtu huyu.
And he looked at him and looked at the scratches
Akamtazama, akaangalia michubuko,
and opened his serviette or his box.
akafungua kisanduku chake,
And he threw some medicines there.
akachukua dawa kutoka pale,
And he said, take this for your pains and your scratches.
akamwambia utatumia hizo dawa kwa majeraha yako na maumivu yako.
And he left.
Na akaondoka.
He also left. Take the medicine and treat yourself.
Akamwambia chukua hizo dawa ujitibu mwenyewe.
Then as he was there, a psychiatrist came.
Alafu akaja mtu ambaye anashughulika na masuala ya akili.
And when the psychiatrist came, he looked at this alcoholic
Ila alipofika, alipomtazama, akamwangalia huyu mlevi,
and said, I'm sorry for you.
akasema ninakuonea huruma.
And brought a paper and a pen from his box, from his bag.
Akachukua kalamu na karatasi.
And said, no, I'm going to talk to you for some time
Na nitaongea na wewe kwa muda kidogo.
to know why you became like this.
Na nataka kujua ni kwa nini umefikia hali hii.
What is your name?
Jina lako nani?
Give me your family background.
Nipatie historia yako kidogo.
When did you start drinking?
Ulianza ulevi lini?
Who are your friends?
Marafiki zako ni akina nani?
And then after taking all this record for almost an hour,
Baada ya kuchukua taarifa zote hizi takriban saa zima, yule mtaalamu wa akili ya kichwa akasema,
the psychiatrist said, I'm going to analyze all that you have told me,
nitakwenda kuchambua yale yote ulioniambia
and I will come back tomorrow to help you.
na nitarudi kesho kukusaidia.
Three people, all of them gone.
Watu watatu wote wamekwenda.
And then as they were waiting, as she was waiting inside there crying,
Na alipokuwa akiendelea kusubiri ndani ya shimo lile, mchungaji akaja,
a pastor came and then looked at him.
akamtazama,
He said, my friend, what happened?
akamwambia, rafiki yangu, nini kimekusibu?
He said, I am inside here. I want somebody to help me.
Niko hapa ndani na hakuna wa kunisaidia.
The pastor said, you see, that's why we have been telling you people not to drink.
Pastor akasema, ndio maana tumewaambia acheni ulevi.
See where you are now.
Angalia uliko sasa.
Let me pray for you.
Ngoja nikuombee.
So he prayed for him.
Akamuombea.
I said, if it is God's will, you will come out.
Akasema kama ni mapenzi ya Mungu utatoka shimoni.
And he left.
Naye akaondoka.
And then finally,
Na hatimaye
a fellow alcoholic
mlevi mwenzake
who was recovering from his alcoholism
ambaye alikuwa sasa anaelekea kupona kuachana na tabia zake za ulevi akapita pale,
came around. And he looked at him and said, hey,
akamtazama, akamwambia, hey,
I am in trouble.
niko kwenye matatizo hapa.
And this fellow alcoholic who was recovering
Huyu mlevi mwenzake ambaye alikuwa ameanza kupatapata nafuu akatumbukia ndani ya shimo.
jumped inside the hole. And he said, I know how you feel inside here
Akamwambia, ninajua unavyojisikia hapa shimoni
because I've been here before.
kwa sababu nimekuwepo hapa huko nyuma.
You see, I like what you're doing.
Akasema, napenda mnachokifanya.
It is not sympathy,
Sio huruma.
but empathy.
Empathy maana yake ni kujisikia kama huyu mtu anavyojisikia.
The world doesn't need sympathizers,
Ulimwengu hauhitaji watu wenye huruma.
but empathizers.
Inahitaji watu wanaojisikia kama mtu fulani anavyojisikia.
And that is why you are here for this Congress.
Na ndio sababu mpo hapa katika tamasha hili, kwenda kule nje
To go out there and be empathizers,
na kuwa watu ambao wanajisikia kama wale wanavyojisikia, sio tu watu wanaoona huruma.
not mere sympathizers. And I'm very sure
Na mimi na hakika hivi karibuni,
by the end of this week,
hadi kufikia mwisho wa juma hili,
all of you go out there
wote mtaenda kule
and And be empathizers.
Na muwe watu wanaojihisi kama wale kule nje wanavyojihisi.
People who will take the pain of others as their own
Watu ambao watachukua uchungu wa mwingine kama uchungu wao
and comfort them and act with them.
na kuwafariji na kutenda pamoja nao.
Shall we bow our heads and pray?
Tuinamishe vichwa vyetu tuombe.
Our Father, we thank you for this time that we have
Baba, tunakushukuru kwa muda huu tulio nao
to end this day's discussion with a sermon.
kuishia siku au kumalizia siku ya leo kwa hubiri.
We pray for your presence to be with us.
Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi.
Teach us your word.
Tufundishe neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Open your Bibles with me to Jeremiah chapter 9.
Fungua Biblia yako Yeremia, Yeremia sura ya 9
Jeremiah chapter 9, 23 and 24.
fungu la 23 na 24.
Jeremiah chapter 9,
Yeremia sura ya 9
23 to 24.
fungu la 23 na 24.
The Bible says,
Biblia inasema,
and here is the Lord speaking,
BWANA asema hivi,
let not the wise man glory in his wisdom.
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Let not the mighty man glory in his might.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Nor let the rich man glory in his riches.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
But let him who glories glory in this,
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
that he understands and knows me,
ya kwamba ananifahamu mimi
that I am the Lord, exercising loving kindness,
na kunijua ya kuwa mimi ni BWANA nitendaye wema na hukumu
judgment, and righteousness in the earth.
na haki katika nchi,
For in these I delight,
maana mimi napendezwa na mambo haya, asema BWANA.
says the Lord. Don't let the wise glory
Usiruhusu ulimwengu ujisifu.
in his wisdom.
Mtu asijisifu kwa hekima yake,
In his wisdom.
kwa hekima yake.
It is said
Na anasema
that Major in the army, the title, Major Thomas,
kipimo cha Thomas.
once said,
Mtu mmoja anaitwa Thomas siku moja alisema,
and this is the quote,
na ananukuu hivi:
make sure it is God's trumpet
hakikisha ni tarumbeta ya Mungu unayoipuliza,
that you are blowing. If it is yours,
na kama ni tarumbeta yako
you will not wake up the dead.
hautawainua wafu,
It simple disturbs people.
badala yake utawasumbua watu.
Make sure you are blowing the Lord's trumpet.
Hakikisha unapuliza tarumbeta ya BWANA,
If it is your own, if it is your own trumpet, you are simply disturbing people.
na kama ni tarumbeta yako mwenyewe ni kuwasumbua tu watu.
The Lord, in today's text,
BWANA katika fungu letu la leo anatuambia
tells us not to boast about three important things.
tusijisifu juu ya mambo haya matatu.
And that is why I'm saying glory in nothing.
Na ndio maana anasema usijisifu kwa lolote.
As a human being, glory in nothing.
Kama mwanadamu usijisifu kwa lolote.
Number one, the Lord says, the white man should not boast
Jambo la kwanza, BWANA anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
about his wisdom. You see, many people today
Unajua watu wengi leo
think that they know more than what God knows.
wanafikiri wanajua zaidi ya kile anachokijua Mungu.
They claim to be wiser than God himself.
Wanadai kuwa na hekima kuliko Mungu mwenyewe.
Many of our philosophers
Na unajua wanafalsafa wengi
boast of their wisdom, so-called wisdom.
wanajivuna juu ya hekima yao.
But the Lord says,
Lakini BWANA anasema
That no one, no one can really understand him as the Lord.
Hakuna yeyote, hakuna yeyote anaweza kumwelewa yeye kama Bwana.
He is above all wisdom and knowledge.
Yeye yuko juu ya hekima na ufahamu wote.
And that is why the psalmist says,
Na ndiyo maana mtunga Zaburi anasema,
Psalm 19, 1 to 3.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Psalm chapter 19, verses 1, 2, and 3.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza na wa 3.
And I'll read only the first verse,
Na ninasoma lile fungu la kwanza, nalo linasema,
which says, the heavens declare
mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga
the glory of God, and the firmament shows his handiwork.
natangaza kazi ya mikono yake.
That is the Lord we serve.
Huyo ndiye Bwana tunayemtumikia.
No one
Bwana anaelewa.
understands him. His wisdom is far above human understanding.
Hekima yake iko juu zaidi ya ufahamu wa binadamu.
Who can compare his or her wisdom with that of the Lord?
Nani anaweza kufananisha hekima yake na ile ya Bwana?
He gave you the mind to do what you are doing.
Amekupatia maarifa kufanya kile unachokifanya.
And that is why Jesus says,
Na ndio maana Yesu anasema,
if ye continue in my word,
kama mkidumu katika neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli.
then you are my disciples indeed. You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
The truth is the knowledge of God.
Ukweli ni ufahamu wa Mungu.
And I want to repeat, the truth, which is one,
Nataka niseme hivi, ukweli ambao ni mmoja
is the knowledge of God, is the wisdom of God.
ni ufahamu wa Mungu, ni hekima ya Mungu.
And you can read John chapter 8,
Na unaweza ukasoma Yohana sura ya 8
31 and 32.
mstari ule wa 31 na 32.
The truth shall set you free.
Kweli itakuweka huru.
And if you know the truth, you know God.
Na kama ukifahamu kweli, unamfahamu Mungu.
And he is the one, as James says, if you lack wisdom,
Na yeye ndiye, kama anavyosema Yakobo, kama unaipenda hekima
ask of the Lord.
muulize. Kama unapungukiwa hekima, muombe Bwana.
He gives it abundantly
Yeye hutoa hekima bila kipimo na haina gharama yoyote.
and without cost. If you lack knowledge and wisdom,
Kama unapungukiwa maarifa na hekima, muombe Bwana.
ask of the Lord. Proverbs 1:7 says,
Mithali 1:7 inasema,
and you know it, Proverbs 1:7.
mnaifahamu Mithali 1 mstari wa 7.
If you are serving the Adventist, you must know
Wewe kama Adventista Msabato unapaswa ifahamu.
the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
But he continues to say, fools despise wisdom
Lakini anaendelea kusema, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
and instruction. Let the wise man
Hebu yule mwenye hekima
not boast in his wisdom.
asijivune katika hekima yake.
It is God who gives it.
Ni Mungu ampatiaye hekima.
A story is told
Kisa cha huzuni
about a Roman Catholic priest.
juu ya katekista au priest wa Kikatoliki,
A compound like this.
eneo kubwa kama hili,
The diocese is there, and the high school, a beautiful high school.
jimbo liko pale na shule nzuri iko pale,
And all the students
na wanafunzi wote
always tell others
wanawaambia wengine
that Father knows everything.
kwamba yule baba anafahamu kila kitu.
Father knows it all.
Baba anafahamu kila kitu.
Father knows it all.
Baba anafahamu kila kitu.
The Father is the wisest man.
Ndiye mwenye hekima, anayo maarifa.
The Father has knowledge. But there was one stubborn Adventist boy in the school
Lakini palikuwa na kijana mmoja mkorofi wa Kiadventista hapo shuleni
who was corrupted by our doctrine and the Bible.
ambaye aliguswa na mafundisho yetu.
He said, nobody knows it all.
Sidhani kama anafahamu yote.
You know, I don't think Father knows it all.
Sidhani kama huyu baba anafahamu yote.
And so the boys will fight with him that our father knows everything.
Na vijana walikuwa wanagombana naye, padre anafahamu yote.
And so one day it was the father's birthday.
Na siku moja ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa yule padre.
And during this birthday,
Na siku ile ya kuzaliwa kwake,
all the people will come, all the students will come and give gifts.
na wanafunzi wote walikuja na kumpatia zawadi.
They will give gifts.
Wanampatia zawadi.
And so this Seventh-day Adventist boy, little boy, he said, I will teach you all that father doesn't know everything.
Na huyu kijana wa Kiadventista akasema nitawafundisha kwamba huyu padri hafahamu kila kitu.
And so he did something.
Na kwa hiyo akafanya kitu fulani.
He went somewhere, he got a box, and then under the box, he make a small hole.
Akaenda mahala fulani, akachukua box na box jingine, akatengeneza tundu dogo.
And then when people were giving their gifts,
Na wakati wengine wanatoa zawadi zao, naye akaja akatoa zawadi yake.
he also came and gave his gift. And then he said, Father,
Naye akasema, padri,
all these people said that you know everything.
hao watu wanasema unajua kila kitu.
Tell me, what is in my box?
Hebu niambie, nini kimo ndani ya box langu?
So the father shook the box.
Kwa ile padri akatikisa lile box,
And he said, this is a whiskey.
akasema inawezekana kuna pombe hiyo, akasema kuna mvinyo, akasema hivi.
Oh, this is a wine. This is this. The boy said, oh no, Father, you are failed.
Yule kijana akasema hapana, umeshindwa, umeshindwa.
You are failed. And as the father was shaking things,
Na yule padri alivyokuwa akitikisa vile vitu,
some liquid fell in his hand.
unyevunyevu fulani ukamwagika kwenye mkono wake.
And so the father licked the whole thing.
Na yule padri akalamba yote ile.
And it was a funny taste. It had a funny taste.
Ilikuwa na ladha fulani ya ajabu ajabu.
And so he said, Father, tell me, tell me, tell me, what is it?
Akasema niambie ni nini?
So the father, he said, Father, if you cannot, don't feel shy. Tell me you cannot.
Akasema kama hujui sema tu hujui, usione aibu.
And so the father said, I cannot.
Yule padri akasema sijui.
And so the boy said, Father, open the box.
Na yule kijana akasema fungua ile box.
And when the father opened the box, it was a puppy, a small puppy
Alipolifungua box, kalikuwa ni kambwa, katoto kambwa
that the boy has put.
ambako yule kijana alikuwa ameweka mle ndani.
Do you know what I'm saying? Are you following what I'm saying?
Mnafuatilia ninachokisema?
If you pretend to know everything and you're wise,
Kama unafikiri unafahamu kila kitu,
you will drink the urine of a puppy.
utakunywa mkojo wa katoto kambwa.
Human beings don't know everything.
Mwanadamu hawezi kufahamu kila kitu.
It's only God who is wise.
Ni Mungu peke yake aliye na hekima.
Don't boast in your wisdom.
Mungu anafahamu yote.
Number two, the Lord says that the strong man should not boast of his strength.
Jambo la pili, Bwana anasema yule mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Who are you?
Wewe ni nani?
Made by God.
Umeumbwa na Mungu, mtu tu wa kawaida,
A simple man. You have your limitations.
una ukomo wako.
I don't know whether it's a true story, but they say one time Muhammad Ali, you know him?
Sijui kama ni kweli, lakini wanasema siku moja Muhammad Ali
Was in the plane, a flight.
alikuwa akiwa katika ndege,
And the flight attendant came and said, hey, big man,
na yule mhudumu akaja akasema, hey, mtu mkubwa,
put on your seatbelt.
funga mkanda.
And then he told the attendant, flight attendant,
Naye akamwambia yule mhudumu,
Superman doesn't need a seatbelt.
mtu wa pekee kama mimi sihitaji mkanda.
A Superman doesn't need a seatbelt.
Mtu wa pekee kama mimi sihitaji mkanda.
And the nurse, the flight attendant,
Na yule mhudumu wa ndege
responded,
akamwambia,
a Superman
mtu wa pekee
doesn't need a plane either.
hahitaji kiongozi, hahitaji ndege.
A Superman doesn't need a plane either.
Mtu wa pekee hahitaji ndege.
We are limited.
Sisi tuna ukomo.
It is only God, only God who is not limited.
Ni Mungu peke yake, ni yeye peke yake asiye na ukomo.
He is our strength and our refuge,
Yeye ni nguvu yetu na kimbilio letu,
an ever-present help in the time of trouble.
msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
And that is Psalm 46, verse 1.
Hiyo ni Zaburi ya 46 mstari wa kwanza.
Psalm 46. Psalm 46, verse 1.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza.
These boastings are like passing clouds.
Hii kujisifu ni sawa na wingu linalopita.
The psalmist declared in Psalm 52, verse 1.
Zaburi anasema katika Zaburi ya 52 mstari wa kwanza.
Psalm 52, please read.
Hebu tusome pale Zaburi ya 52 mstari wa kwanza.
Your strength is limited.
Uwezo wako una ukomo. Kwa nini kujisifia uovu?
Everything created by God has its own limitations.
Kila kilichoumbwa na Mungu kina ukomo wake.
You might have heard about this story about the fight between the lion and the hunter.
Inawezekana umeshasikia kisa hiki.
The lion and the hunter.
Vita kati ya simba na mwindaji.
See, they met in the forest and they started fighting.
Walikutana kule msituni na wakaanza kupigana.
The lion wanted to kill the hunter, and the hunter wanted to kill the lion.
Simba anataka kumuua mwindaji na mwindaji anataka kumuua simba.
They fought for a long time.
Walipigana kwa muda mrefu.
And the lion won.
Simba akashinda.
The hunter was killed.
Yule mwindaji aliuawa.
And so when the hunter was killed, the lion said, now if man is dead,
Sasa yule mwindaji alipouawa, simba akasema, sasa kama mtu amekufa,
then I'm the greatest of all.
kwamba mimi ndiye adui mkubwa,
Let me go and tell my wife.
hebu ngoje niende nikamwambie mke wangu.
And so he started jumping and going to tell his wife.
Simba akaanza kuruka akienda kumwambia mke wake.
And as he was going,
Na alipokuwa akienda,
a small mosquito going nowhere
kambu kadogo kakao kakimzunguka zunguka,
entered the nose of the lion.
akaingia katika pua la simba.
And the lion was in trouble.
Simba akawa katika shida.
It got irritated, irritated. What is inside here?
Akachukizwa na kile kilicho ndani.
And thought it was sick.
Na akafikiri anaumwa.
And so started hitting the head against a tree.
Akaanza kugonga kichwa kwenye mti.
Hitting, hitting.
Gonga kichwa. Gonga kichwa.
And blood started coming from the tree.
Damu ikaanza kutoka.
And he died.
Na simba akafa.
Mr. Lion died.
Simba akafa.
Little mosquito.
Kambu tu kadogo.
And when Mr. Lion died, then the mosquito was able to come out.
Na simba alipokufa, yule mbu akaweza kutoka ndani ya pua yake.
And so when the mosquito came out and saw that because of him, the lion was dead, he said, I'm the greatest of all.
Na mbu alipotoka na akaona kwamba kwa sababu yake simba amekufa, akasema mimi ndiye mkubwa kuliko wote.
Let me go and inform my wife
Mimi ngoja niende nikamwambia mke wangu,
that now everybody must respect me.
na kila mtu lazima niheshimu sasa.
And as he was going,
Na alipokuwa akienda,
a poor spider was weaving the web.
buibui alikuwa akisuka utando wake,
And then the mosquito, in a rush,
na mbu kwa akiwa na haraka zake akaingia ndani ya utando wa mbu na hakuweza kutoka.
got inside the web and could not come out. And the spider said, now,
Na buibui akasema, sasa mimi ndiye mkubwa kuliko wote.
I think I'm the greatest. Every human being, everything created by God has its own limitation.
Kila kilichoumbwa na Mungu kina ukomo wake.
Don't boast in your strength.
Usijivune juu ya nguvu yako.
And thirdly,
Na jambo la tatu, Bwana anasema
the Lord says, the wise man should not boast in his riches.
mtu asijisifu kwa utajiri wake.
There are people who have struggled to get rich.
Kuna watu ambao wanapambana kupata utajiri.
God doesn't say that it's bad to be rich.
Mungu hasemi ni vibaya kuwa tajiri,
But he's talking about the love of money.
lakini anazungumzia juu ya kupenda fedha, kupenda fedha.
The love of money. People will do everything for money.
Watu wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya fedha.
And this is what God is talking about.
Na hiki ndicho Mungu anachokisema.
Jesus never condemned the rich,
Mungu ameni Yesu hakumlaumu au kumhukumu yule tajiri, isipokuwa wale wanaopenda fedha.
but those who love money. You know, when I was in India, when I was at Bugema in Uganda, I had a council member.
Nilipokuwa kule Bugema kule Uganda, nilikuwa na mmoja wa wajumbe wa baraza langu.
At the age of 31, he was a full professor.
Yeye alikuwa na umri wa miaka 31, ni mtaalamu wa chakula.
And he won a Vatican award
Na yeye akashinda tuzo ya Vatican
that every year he used to get about $30,000 free.
kwamba kila mwaka alikuwa akipata dola za Kimarekani 30,000 kila mwaka.
Every year. And whenever we went for our council meeting,
Na tunapoenda kwa mikutano yetu
and he stood up to speak,
na akisimama kuongea,
he looked at everybody
na alimwangalia kila mtu
and said, you guys here, I am talking.
na akasema, jamani, ninaongea sasa
And I want you to know that in this council,
na nataka mjue kwamba katika baraza hili kuna maprofesa wawili, mimi na mkuu wa chuo.
there are two professors. I'm one, and the VC, and the vice chancellor. So two of us, when we talk, listen to us.
Kwa hiyo sisi wawili tunapoongea mtusikilize.
And then he will go round and round and round and round.
Kwa anazunguka anazunguka anazunguka.
But when COVID came,
Lakini corona ilipokuja
he contacted COVID.
alipatwa na corona.
And everybody went to the hospital trying to even give bribe to the doctors. Please, whatever you can do to make sure he is alive, do for us.
Watu walikwenda hospitalini hata kutoa rushwa kwa madaktari kusema, jamani, lolote mnaloweza kufanya hebu hakikisheni anapona.
They tried and tried. He died.
Walijaribu, mwisho akafariki.
Money could not save him.
Fedha haikuweza kumuokoa.
They wanted to give anything that The doctors asked.
Walitoa chochote kile ambacho madaktari walikihitaji, lakini alikufa.
But he died. Don't let the wise glory in his riches.
Yule tajiri asijivune kwa utajiri wake.
I am ending and I want to tell you a story about three friends.
Nataka niwaambie kisa cha marafiki watatu ninapomaliza.
Three friends who were very poor.
Marafiki watatu ambao